Hapa ukumbini jioni ya leo kwa ajili ya mashindano ya CRDB Federation Cup ambayo yanaendelea katika ngazi ya mkoa, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuchezesha draw yetu ambayo ni kwa ajili ya kutoa wale wanaokwenda kucheza nusu fainali katika ngazi ya mkoa. Zipo timu nne, lakini hatujajua ni timu gani itaenda kukutana na timu gani. Hivyo draw hii tunaichezesha mahususi kwa ajili ya kuweza kupata hizo nusu fainali mbili kwa ajili ya kuweza kumtafuta bingwa wa mashindano haya ya CRDB Federation Cup ngazi ya mkoa. Naomba nimuite mbele yenu hapa mwakilishi ambaye atakuja kutuchezeshea draw hii. Lamadi FC ni timu namba 1. Kwa maana hiyo ni timu itakayoingia katika nusu fainali ya kwanza ikiwa kama timu mwenyeji. Umoja FC kutoka Itilima itakuwa ni timu namba 2 ambayo nayo itakuwepo katika nusu fainali ya kwanza ikiwa kama timu mgeni. Maswa FC kutoka wilayani Maswa nayo ni timu ambayo itakwenda kucheza nusu fainali ya pili ikiwa kama timu mwenyeji. Magereza FC kutoka wilayani Bariadi, hiyo itakuwa ni timu mpinzani katika nusu fainali ya pili, itakuwa kama timu ya ugenini.
Kwa majina naitwa Alphonse Boniface Kimwaga, mwakilishi kutoka timu ya Umoja FC kutoka Itilima. Kwa timu yangu mimi tumejiandaa vizuri, tunataka mashindano, tunaamini tutawakilisha mkoa maana tunautaka ubingwa. Kwa hiyo tuwashukuru wadhamini wetu pamoja na chama cha mpira mkoa wa Simiyu SIFA kwa kuandaa mashindano haya, kwa kuendesha kwa weledi sana, pamoja na wadhamini wetu CRDB wakiunga mkono juhudi za michezo katika taifa hili. Maana yake kwamba tunataka kutafuta wachezaji wazuri kutoka ngazi ya chini huku, na sisi kama Umoja tumejiandaa vilivyo kuwa mabingwa wa mkoa wa Simiyu na kuiwakilisha Simiyu vizuri katika mashindano ngazi ya taifa.
Kwa majina naitwa Manyasi Selemani, mimi ni mwenyekiti wa timu ya Magereza FC. Binafsi tunashukuru wa mashindano. Mashindano haya yanajenga afya, yanaboresha mahusiano. Lakini pia niwashukuru CRDB kwa kuanzisha haya mashindano, na niseme tu tumejiandaa. Tumejiandaa, timu yetu iko vizuri kwa ajili ya pambano la nusu fainali. Kwa hivyo sina mengi ya kuongea. Tukutane uwanjani.